Ndani ya ufukuzi.
Weje imo tega sikia nikwambie leo, napokuwa pande zangu sipendagi shobo. Mama, napokuwa mikilabu sipendagi shobo mie, kujuana sipendi sehemu za burudani mama, kujuana sitaki mie sehemu za burudani. We ushajijua una kitu mwanangu, si utulie, unanifata kilabu kutaka pombe za bure. Tena cha ajabu wengi na watoto wa kiume, unapoleta tamaa utapelekwa Mpalange. Harakati hizo za watu kuniletea stori, ni kweli watu kibao wengine hadi siwajua wananipigia simu, bwana na stori yangu nataka unifanyie. Huwa kwamba naangaliaga na stori yenyewe. Ukinipa stori nzuri naifanya kiukweli. Kuna wengine siwezi kukutoza gharama kwa sababu umenipa stori nzuri ambayo na mimi mwenyewe itanifikisha sehemu fulani. Ila kwamba kuna wengine akinipa stori yake afu kwa muda naitaka isikie nyimbo muda anaohitaji yeye, pale ndo namwambia bwana nipatie pesa kiasi fulani ili niweze kufanyia nyimbo yako kwa muda unaotaka wewe, kwa sababu mwenyewe kichwani nina nyimbo kibao nimeziandaa na nimeziweka. Kwa hiyo siwezi nikaharakisha kutoa stori yako wewe ikiwa kuna stori zangu zipo kichwani. Kwa hiyo nachofanya, kama una haraka nigee nyimbo, nigee hela, naingia studio naachia. Umeona, kama huna pesa kwa muda huo, mimi story ukinipa muda huo na muda huo naandika na nyimbo inaisha. Inakaa kichwani tu nahifadhi. Sina nyimbo za kuhifadhi kwenye madaftari. Nyimbo zangu nahifadhi kichwani. Namiliki hadi nyimbo 200 zinakaa kichwani. Kwa hiyo naenda hivyo tu. Basi mshiko lokuja naye furahi, kuombaomba vinywaji ni shai. Mshiko lokuja naye furahi, kuombaomba vinywaji ni shai. We unakuja batani kufata bia za kudandia, kisha kisilani ukinyimwa unaanza kulia, kuombaomba kubaya, utafanywa vibaya. Uzuri wake kumpata Izemani, chanzo labda niseme kwa sababu mimi nilishazoea kitambo. Yaani nilishazoea yani wasanii wakubwa kubwa kitambo. Kwa sasa mimi sikupata shida kufanya kazi na Izemani kwa sababu nimekaa naye sana kwa Marehemu Moma. Kwa ile yani kunichukulia kama mdogo wake kila siku, twende hivi hivi. Kwa hiyo ikawa sio kazi kubwa kwangu mimi kumueleza kaka mkubwa nina jambo langu tufanye kazi, ndio iko. Ila sijawahi kupata changamoto kwa msanii ambao unajua wewe nimefanya naye collab. Hamna msanii mimi alonisumbua kwa sababu wote nimeanza kujuana nao kabla ya kufanya kazi. Kwa naona unaniingilia kiundani sasa. Kweli ukujue, kwa sababu huu ni mziki na hizi ni kazi. Kwa wenyewe wanasema ukiona umepata kidogo basi mgawie na mwenzio aliyekosa. Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona kwa sababu manufaa yangu kwa sasa hivi ilipofikia, nikaona lazima niwe na mtu na mimi niwe ananisimamia, yani bodyguard awe ananilinda. Kwa hiyo nikaona katika pesa zangu unazozipata kwa sasa basi nimtafute mtu wa kuwa naye karibu ili wa kunilinda. Umenielewa? Kwa hiyo ndio nikakutana na kijana kama unavyomuona hivyo, nikaongea naye kama mkubwa nini, kwa sababu watu mara nyingi hawaangalii umri wa mtu, wanaangalia pesa. Unamlipa pesa inamridhisha. Kama pesa inamridhisha unamlipa, mnafanya kazi. Kwa hiyo tukakubaliana na kweli nikampeleka hadi kwa meneja wangu JMO, wakakaa chini tukaongea, basi mwafaka umepita. Kila napokwenda jamaa nakuwa naye, na sitaki kuongea mengi, labda naye asogee umuulize mawili matatu, nisije nikawa nampamba sana.
Bwana, mimi naitwa Azizi Daniel, ni bodyguard wa MC Kipondo kama unavyoniona hapa. Niko naye kwa muda mrefu. MC Kipondo kila anapoenda mimi nipo naye, hata akisafiri mkoani mimi nipo naye, na isipokuwa hata hapa hapa Bongo akifanya show mimi nipo naye. Kafanya show Kigamboni, Mbagala, hapa hapa Dar, kaenda Morogoro pia, sehemu moja Kilosa akafanya show, mimi nipo naye. Isipokuwa Huko utandawazi ulikuwa hujafika sana, kwa watu wengi hawajaniona, lakini kama niko hapa unavyoniona mimi ndo nipo naye kwa muda wote, na kila napotembea niko naye, na hata akienda studio kufanya interview, na kila napotembea nipo naye. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi ndo bodyguard wake kwa sasa, MC Kipondo. Mimi na imani sidhani kama kuna mtu anafanya kitu bila faida. Manake kama niko naye kuna kitu nakipata kutoka kwake na nimeridhika nacho, ndio maana mpaka sasa nipo naye na naendesha maisha yangu kupitia yeye. Mimi nimepanga na familia na ndo kazi yangu hii hapa, bodyguard wake. Kwa mimi nimeridhika na ninachokipata na nipo naye, ndo sasa niko naye.
Unajua wasanii tunatofautiana. Wasanii wenzangu wao wakipata hela cha kwanza wanakimbilia kwenye gari. Wao wanaona gari ndio ulinzi. Umenielewa? Kumbe gari sio ulinzi, gari ni starehe tu. Ila ulinzi ni binadamu mwenzio anayekulinda hata ukishikwa muda wote ghafla akajua kwamba hapa huyu ana tatizo anipeleke mahali salama. Gari sio ulinzi. Kwa hiyo mimi nilichoona cha kwanza nianze na huyu. Kweli kuna baadhi ya wasanii wananishangaa, vipi mwanetu ameamua amiliki bodyguard ya sasa hivi, umeona vipi anapata kiasi gani hadi anamlipa mtu, umeona? Ila kwa manufaa yangu mwenyewe nilipokaa na meneja yangu, kweli ukituangalia unajua watu fulani hivi kama hawana hela, unajua sisi sio watu wa kujigamba, watu wa kutuna sana, sisi tunafanya kazi. Wewe bosi wangu mwenyewe hapendi maneno mengi, yeye mradi nikimwelekeza bwana tufanye hiki tunafanya. Kweli Alikiba yeye kusema hivyo kiupande fulani kakosea, kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo japo hana bodyguard wale wa kujionyesha, ila yeye mwenyewe anapoenda popote lazima awe na watu. Kwa wale watu japokuwa sio walinzi wake, na ila tayari ni walinzi, japokuwa watu wake rafiki zake, ila ni tayari ni ulinzi ule. Mashabiki mimi kama unavyonijua huwa sipendagi kuongea sana. Mimi mara nyingi naongea kwa vitendo hapa kwenyewe, kwa sababu hapa nina mpango kama wiki mbili hivi, kwa sababu juzi kwa ulipoona nimeachia nyimbo mpya ile na Mfalme Ninja Maisha. Kwa hapo naisikilizia kwanza isogee hata mwezi mmoja, ili kuna kazi nyingine ya maana nataka kuiachia hivi. Naachia tena, kuna kazi na MC Sudi inaitwa Nisaidie.